Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Kama tulivyokueleza, tuko naye Dr. Isaac GM Andabwa OGW, na bila shaka he is a board member wa COTU na vile vile pia the National General Secretary wa Kenya Private Security Authority and of course Kenya Private Security Workers Union. He is the National General Secretary and of course pia Uni Global Steering Committee. Good morning Mr. Dr. Isaac Andabwa, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante, asante sana.
Good to see you.
Thank you. Hata mimi pia nimefurahi kunipatia airtime kuongea kidogo na wafanyikazi.
Karibu sana. Kwanza naona umevaa kaunda.
Looking sharp. Ni captain ama
I'm more than a captain. Ya, kwa sababu sasa leo ni siku yetu ya wafanyikazi.
Yeah.
Tunasherehekea miaka 60 tangu tubuni mambo ya leba katika nchi ya Kenya. Na wale babu zetu, the founders, kina Tom Mboya, Dennis Akumu, Juma Boy Juma, Mule, Clement Lubembe, and we are proud for what they did for us because waliweka foundation katika mambo ya labor movement.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo leo tarehe 1 Mei hatusherekei tu Labor Day, bali tunasherekea miaka 60 na tunajivunia achievements kama watu wa labor movement katika nchi ya Kenya.
Yeah.
Na pengine kabla nianze kuongea, ningependa kuchukua hii fursa kutoa sala za pongezi rambirambi za hard work kwa Wakenya wote kwa niaba ya my boss Dr. Francis Atwoli, na tukiangalia tukireflect kazi ambayo tumefanya kama labor movement katika nchi ya Kenya na ulimwengu mzima, ni kazi lazima tujivunie na tusherekee.
Yeah. Na daktari, nafikiri tutaanzia hapo. How do you make of the general state ya wafanyikazi ambao mnawawakilisha kwa upande wa COTU, kabla tujaingilia na story ya Private Security Workers Union, general feeling ya wafanyikazi saizi, the least paid worker ni around 9000.
Inaweza kuwa hata chini hapo.
Okay, inaweza kuwa chini hapo.
Inaweza kuwa chini ya 9000.
Okay.
But nataka nikueleze kitu moja. Kuna watu wanakosa point, kuna watu ambao wako exposed, kuna watu ambao hawaelewi sheria ya nchi ya Kenya, kuna watu hawajui tofauti ya COTU na tofauti ya NGO.
Yes.
Kuna watu hawajui kazi ya COTU, tofauti ya kazi ya COTU na serikali.
Yes.
Na hapo ndio iko shida.
Okay.
Ndio.
Kizungumkuti. Kwa hivyo yes.
Tunaweza kueleza tofauti ya hayo yote tu.
Tutufafanulie kwa wazi tu ya.
Sasa ndugu zanguni, sisi kama watu wa leba tumefanya kazi yetu, na sisi tumejaribu ku protect employment, tunajaribu kuangalia mazingira ya welfare ya wafanyikazi across the board, but kuna distinction.
Yes. Yes. Yes.
Kuna distinction between the government and the labor. Sisi labor movement, kwa mfano kama COTU, hatuna instruments of government to enforce the law, na hapo ndio shida iko.
All right.
Kwa hivyo katika nchi yote ulimwengu mzima, Kenya ikiwa Kenya is part of the ILO Convention, na COTU imefanya kila jambo.
Yes. Yes.
For the first time ukiangalia achievement za COTU, nitasema baadaye, angalia for the first time during the leadership of Atwoli, Dr. Atwoli ameweka mambo ya CBA, Collective Bargaining Agreement, in the Kenyan Constitution.
Yes. Agreement is. But hazikuwagi implemented hizi collective bargaining agreement.
Na I'm headed there.
Yes.
I'm headed there.
Yes, doctor.
Sasa kama mtu umepikiwa ugali ama na mrenda ama na sukuma wiki na iko pale kwa meza na wewe ushindwe kukula, sasa iko shida wapi? Because the law is the problem.
Okay.
Ndio nimesema ya kwamba mambo ya minimum wage sio mambo ya COTU. Watu waelewi hiyo.
Okay. Ni mambo ya serikali.
Ni mambo ya government.
Yes.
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 Na kuna a lot of things before ukuje kwa mambo ya minimum wage, lazima uangalie government nini, the economical indices, ujue kwamba uchumi imefikia wapi na ujue kwamba wa Kenya na wafanyikazi mifuko yao imeathirika mpaka wapi. So kuna a lot of things surrounding mambo ya minimum wage. But watu hawaelewi tofauti ya minimum wage na sisi kama watu wa labor, sisi kazi yetu ni collective bargaining agreement.
Lakini kazi yenu ni kuwatetea hawa. Ndio hii minimum wage ipande, daktari.
Naenda hapo. Naenda hapo.
Okay, twende.
Minimum wage is a government policy.
Yes. Yes.
Yeah.
Nataka tuanzie hapo. Is a government policy to protect a lowly worker in that country.
Okay. All right.
Are you getting me?
Yes.
It is not COTU policy, but COTU lobbies for that kind of minimum wage increment.
All right. Okay.
But the mandate is with the Minister of what?
The Ministry of Labor.
Which is government.
Yes.
Kwa mfano, why is the government, even the president, is very much surprising. Why should the president announce minimum wage, which is not enforcing himself?
But the president is government, Daktari.
Yes. That's what I'm talking. That's what I'm saying. And that's where the problem is coming from. Yes. Kama Dr. Atwoli every year he engages the government. Anawaambia kwa ground ni kubaya.
Mm.
Ngubaya.
Mm.
Wafanyikazi hawana chochote kwa mfuko, hawana balance.
Mm.
Now you can remember saa hizi kuna lot of deductions kwa mfuko.
Mm. Mm.
Wanatoa mpaka pockets ya wafanyikazi na baki nil.
Mm.
Now the problem ambayo iko na imekuwa, kuna Wakenya bado wanapata mishahara ya chini. Ile umesema 9, hata wengine chini ya 9.
Mm. Mm. Yes.
Shida ni kutangaza minimum wage alafu tunashindwa kuenforce.
Yeah.
So we need to ask ourselves, whose responsibility is enforcement? That is the government.
Mm. Okay.
Number two, shida ya kukosa kuimplement minimum wage, huyo employer anaibia huyo mfanyakazi, number one.
Mm.
Number two, huyo employer ama waajiri hachangii ukuaji wa economy ya hiyo nchi. Hata mambo ya tax na zile zingine ya salary deductions hawezi kwa sababu hajafikia threshold reduction.
Mm. Yeah. Mm.
So hiyo ni corruption ya highest order.
Mm.
So wakati huu ambapo sasa tunaenda pia mambo ya Labor Day kusherekea, saa hizi hakuna kitu ya wafanyikazi katika nchi ya Kenya wanaweza kusherekea kwa sababu effort zetu za labor zote zikiongozwa na Dr.
Mm. Yeah, zimeenda.
Atwoli, serikali haija enforce.
Yes.
Haswa nikuulize,
Yes.
private security workers ni miongoni wale ambao wamepata shida kubwa sana, na sisi tumeongea mpaka tumechoka.
Yes. Mm. Mm.
Tumeandikia barua CS wa Labor mpaka tumechoka that things are not in order on the ground.
Mm. Mm.
Nataka nikueleze, kuna kampuni 2000, ndio ujue mahali shida iko.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Kuna kampuni 2000.
And these are private companies.
Yes, private security companies.
Yes.
Wacha niwachane na sekta zingine kwanza, where I am drawn from.
Yes.
Kampuni 2000 katika nchi ya Kenya, kampuni za wazungu peke yake
Mm-hmm. Yeah.
karibu 5 ama 10 ndio wanalipa minimum wage, na wengine wote 1000 plus 900 ni wezi tupu,
Ndio.
Mm.
na wanafanya biashara na serikali.
Mm. Mm.
Lazima tujiulize ni nani ana license hizi kampuni kufanya biashara ya security.
Uh-huh.
Ngoja tu,
Na Director General, who is a good friend of mine, Mr. Fazul Mohammed.
sitaki kuenda huko, mimi naongea kuhusu serikali because yeye ni part of the government and I'm talking general language here.
Oh, he's part of Fazul Mohammed is part of government.
So I don't want to be personal because Fazul alitoka, alifanya yake na akatoka.
Yes. Na alikuwa amesema kwamba the minimum wage yote ikuwe 30,000 Kenya shillings.
Inawezekanaje kuchukua 30,000 uweke Nairobi, uweke Kakamega, uweke Bungoma 30,000? Inawezekana kweli? It was a bit not in order.
Okay.
Unasikia? So mimi nasema ya kwamba serikali ndio ina license private security officers.
Mm.
Ndio ina license the employers.
Mm.
Kama unapea mtu ambaye ni briefcase, mwenye hawezi kuchangia uchumi wa serikali, mwenye hawezi lipa tax, mwenye hawezi lipa salary deduction, mwenye hawezi lipa SHA, mwenye hawezi lipa ushuru, why are you doing it in the first place?
Mm. Mm. Yeah, very true.
So that's the issue we need to discuss about.
Yeah. But you're the person who is supposed to
Why is But I'm here. I'm here, nimeandikia serikali barua, nimeandikia Interior, nimeandikia CS.
Oh. Yes.
Where do I go?
Yeah.
So serikali haijibu, serikali haijibu.
Atwoli is not enforce the law. We only make noise, pressure, but we don't have those instruments.
Mm.
So what I'm saying,
So uliwaandikia barua ukawaambia nini exactly, Mr. Andabwa?
nimeandikia CS, nimewambia minimum wage enforcement imefail. Yes.
Okay.
Na hiyo unasema ya Fazul, kuna what we call a sector governance.
Mm.
Protective Security Service which is order.
Mm.
Fazul Pandia alisema 30,000, sio kweli?
Yeah.
Na CS naye akasema ngapi? 6%. So which is which?
6%, yeah. Okay.
The same same government, which is which?
Ah.
It means there is something wrong with this government.
Mm.
CS wa Labor anaongea mambo 6% ambayo haiko sahihi.
Mm.
Na huyu mwingine pande hiyo Interior, because Fazul is under Interior.
Mm.
Yes, alikuwa under Interior, but now hey, yeah, alijaribu aliona shida na akahurumia maaskari na akasema 30,000.
Alikuwa under Interior, yeah. Mm.
But the problem now, was it implemented?
Mm.
Number two, the court ilisema ya kwamba lazima hiyo 30,000 ikuwe implemented.
Yeah, ilikuwa implemented, yes.
But nani ame-implement 30,000?
Na hakuna.
So what I'm saying, and we are in agreement with the court because I'm also part of court.
Yes. Mm. Mm.
Tumesema sisi na katibu lazima stakeholders wa employers na employees wakae chini.
Ndio.
Mm.
na wale consumers of the services. Lazima to come up with a solution. Na it should not be business as usual. Because mambo ya kuimba kila wakati minimum wage ile ambayo haiendi pahali inaharibia hata sisi watu viongozi nini?
Yeah.
Jina.
Na critics wanasema ya kwamba Mr. Andabwa, we are used to COTU because COTU ni you just make noise but you don't follow up on some of these things, Dr.
Yes.
Andabwa.
It is not about making noise. Our role is to put pressure. Kazi yetu ni kuweka pressure na kusema ya kwamba hapa kumeharibi. But who we supposed to implement, nimekueleza.
Yes, ni government.
Wacha nikwambie role ya COTU.
Yes.
Role ya COTU number one ni kutetea welfare ya workers Na kujaribu kuweka legislations zile ambazo ziko favorable kwa workers pamoja na waajiri.
Wafanyikazi.
Na nimekueleza ya kwamba 2010 constitution wakati wa Kibaki, in reference to section 41 of the constitution, nani alilobby for that constitution 2020?
Okay.
Si ilikuwa COTU?
Yes.
Change at least mambo ya freedom of expression and those mambo ya CBS katika constitution. Hakuna nchi katika dunia mzima apart from Kenya and South Africa ambao wameweka hiyo section katika mambo ya labor law. So it was a very serious and good achievement for the labor movement and for the workers.
Very true.
You can make your own reference, section 41. Number two, based on the same issue. Mimi wale ambao nawakilisha KKG Forest and the SGA Secretaries, tuko na CBA. Unanipata? Atwoli katika plantation union yake kuna CBA biashara ambayo inafanyika kwa ofisi yake Nakuru ni mambo ya collective bargaining agreement. You know? Kwa hivyo hawa employers ambao hawataki, wako militants. Hawataki wafanyikazi wao kuingia kwa union. Kwa sababu nimekuambia kama private security we have few, around 10 ndio wako union wa members wangu.
Yes.
So I mean those who are making noise on the streets are not members of the unions.
Yes.
Yes, wewe fuata mmoja mwenye ameongea hata kwa social media ndio muulize ni member ya kampuni gani. Utapata ni bloggers ambao wamenunulia na watu fulani na agenda tofauti. Si mambo ya labor. So katika private security wako 1.2 million. You know?
Yes.
Mimi I'm only having around 100,000 from the industry.
Yeah.
Now, those ones who are making noise are those ones, yes, 900,000.
Yeah. Part of the 900,000, yes.
And they're not my members.
Yeah.
So they are supposed to be protected by the government, not me.
Yeah.
They're not my members.
Okay.
Why do they want service ya COTU and they're not
And they eligible to join?
Ninatangaza.
Are they eligible to join you?
Why not? Why not? Nani amewakataza hao?
Okay.
We are not supposed to represent a few companies ya wazungu hapa. Alafu tukiongeza minimum wage, tunaweka pressure kwa KK ya mzungu, tunaweka pressure kwa G-Forest, alafu tushaweka pressure na tunapatia briefcase nini license, alafu anaanza kuingia kwa biashara ya wale ambao wanalipa minimum wage. So the government has to speak and walk the talk. The problem is the government. It doesn't enforce the law. Yes.
Dr. Isaac, hivi labda niulize tu kwa uwazi, hivi unajaribu kusema kwamba COTU inajaribu katika kila namna kuhakikisha kwamba matakwa ya wafanyikazi yamewekwa wazi, lakini ni kama unajaribu kutuambia kwamba ni serikali kidogo ndio inaleta upinzani kidogo.
Hata sijasema mambo ya kujaribu. Nimesema under the leadership of Dr. Atwoli, COTU imefanya ya kutosha. Na nimesema number one ni katiba.
Yes.
You know?
Yeah. Section 41.
Yeah, inaongea kuhusu nini?
Yes.
Freedom of a worker, freedom of employer to join.
Yes.
Yeah, to join.
Yeah.
Is in the constitution. Apart from that section 41, kuna the five set of labor laws. Nani ameactivate that one? Mwenye ameleta hiyo five set of labor laws ni nani? Ni COTU ambaye imeenda through parliament and is law. So if the government is not enforcing, inafanya piecemeal business katika kwa serikali yake, whom do we blame?
Yeah.
Yes. So people should not talk about anything at minimum wage at all. We don't do business at minimum wage. We just put pressure on the government because without the minimum wage, you can't engage CBA.
Very true.
It is a stepping stone to negotiate a CBA with the employer. And the workers themselves, for example, they are not even joining the unions. Like in my sector, employer wenyewe wamekuwa militants. Wakisikia askari ameenda kwa union kwa Andabwa, anasema Andabwa atatuvamia kwa sababu ni wezi, they are thieves. And I'm not afraid to say that. Most of the employer in the private security are thieves. They are supposed to be behind the bars kwa prison. But this government, which is supposed to license the right people,
What are they stealing? Why should they be behind bars, Mr. Andabwa?
Hawalipi overtime. No, overtime is a policy.
Yeah.
They don't pay guards minimum nini, Overtime.
Overtime.
They don't pay minimum wage.
Yes.
Yes. They don't even pay the transport from work to duty. Maskari wanatembea kwa barabara. That is why most of the guards were depression. Wengine wanaanguka kwa barabara wanakufa, wengine stress. And they are human beings. They are human beings.
Yeah.
And the work is a worker.
Yeah.
So the government must change the way it's doing things.
Have you seeked audience na Rais Dr. William Ruto?
Wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu.
Leo niko sure where the celebrations are happening, Dr.
Yes.
Andabwa, today?
Yes.
Is leo celebrations ziko?
Nitakuonyesha what I've shared with my boss, Atwoli.
Oh, yes.
I've explained to him the situation in the private security industry.
Because the president will show up today.
Yes. Yes.
If not the president, Minister of Labor to show up today.
Mimi nakuuliza, nataka kufanya research.
Yeah.
Yes, nataka kufanya research vizuri.
Yes. Okay.
Ufanye research. 18 nini, wakati wa Kibaki alitupatia 18%.
Yes.
Was it implemented by the government?
Not really.
No.
It was not implemented.
No. Yes. Ile Uhuru Kenyatta 10% haikuwa enforced.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Now, Dr. William ameweka 6%, si ndio?
Yes.
Nauliza wewe, imekuwa implemented saa hii? Ya mwaka huu imekuwa implemented?
Uh-uh.
So who is the problem?
The government.
The government.
Yeah.
Nobody should misunderstand and misconstrue to mean ya kwamba the labor movement in Kenya are failing. Kama tumeweka mambo ya CBA katika constitution, nani amefanya hivyo nchi nyingine apart from South Africa? Na kama tumeweka set five of laws to protect the workers, nani mwingine amefanya kazi kama hiyo? Yes. Dr. Atwoli lazima apewe heshima na
I have a couple of friends, Dr.
yes.
Andabwa.
Wengine
Na wengine wanakusikiza saizi as low as hapa Standard Group tu hapa chini tu.
yes. Yes. Hao wako hapa chini kwa sababu nilikuwa mkali 911, siwezi kuficha.
Wanajua wanakusikiza. Yes.
Yes, nilikuwa mkali nikasema ya kwamba tufanye CBA. Employer alikuja akawatoa kwa union.
Okay.
Akawatoa kabisa kwa sababu tumefanya CBA, tumenegotiate kwenda ku register
Employer si Standard Group lakini ako na employer tofauti.
Hata nyinyi Standard Group you have to answer why do you employ people are paying a minimum, not minimum wage? Hata nyinyi pia ni problem. Yes. Yes. You must contract them the cards who are complying with the minimum wage.
Yes. Okay.
Why do you employ somebody who is stealing from the government?
Yes.
Why can't you bring KK or G4S? You're also part of the problem as Standard.
You didn't come to abuse us on our own platform.
Hapana sema ati Atwoli nyinyi.
You are abusing us, Dr.
Bwana Isaac, okay, Bwana Isaac.
Yes.
Isaac, you're abusing us on our own platform.
I'm not abusing you, I'm abusing the facts.
Zuli.
So you swali.
Okay, tuzame upande wa pili, Bwana Isaac.
Yes. Yes. Yes.
COTU inasemaje kuhusu ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana hapa nchini? Kuna baadhi ya vijana ambao hawana mbele hawana nyuma. Upande wa COTU mnasemaje kuhusu hili swala?
COTU sisi tunasema I'm part of COTU. Tunasema ya kwamba lazima hii serikali itafute mbinu mwafaka ya ku create employment katika hii nchi.
Ndio.
Na kama leo our slogan ni kwamba self production ndio means ya kuimprove mambo economy ya Kenya. That is now our theme of today.
Ndio.
Kwa hivyo we don't believe in exporting labor huko nje. Qatar watu wanaenda kufa huko alafu tarudi kwa makofi ni hapa. We want to exploit. We have a lot of resource. Not only Kenya but Africa.
Yeah.
We can create employment for ourselves, not exporting our people to go and suffer outside. You know?
Yes. Yeah.
So if you have people in the office who don't reason beyond the nose, they are thinking about tenders all throughout from asubuhi mpaka jioni mambo ya tender. Hata watoto wetu wana form 4 akimaliza shule unampata kwa ofisi anatafuta tender. Is that the way we to grow the economy? We need to think how to invest, how to create employment. Kwa mfano, mimi wakati nimechukua Kenya National, ni mimi ndio niliform the union ya bawabu.
Yes.
Waskari wako wanasikika. Well, once we formed the union, number one is now vocal.
Very true. Yeah.
We know that their workers representing a voice. Number two, nimesema tume launch SACCO. Why was I launching SACCO?
Yeah.
I was launching a SACCO because we pulled together as cards.
Na wajisaidie.
1 million, 1 million cards.
Yeah. Yes.
So if we pull together as a cards na to save, ni pesa ngapi hizo kwa mwezi moja? Hii mambo shida ya kwamba tutakuwa na mambo ya medical cover, hii mambo ya school fees, hii mambo ya mshwari, hii mambo ya Tala, hii mambo ya siku ya Fuliza itakwisha.
It's a lot of money. Yeah.
We must have a culture ya create our own employment and investment.
Like, ndio.
Number two, askari hawezi kaa kwa gate miaka 40 atafanya kwa G4S at Rada ama wapi, atakuwa tu at watchman. Tulitoa mambo ya watchman. The private security officer. We need to motivate the cards. We need to create what we call a progression in terms of career. Hapana kae tu pale ati mnaita yeye watchman abuse hiyo majina ilikuwa ya colony, bado mnaongea hapa saa hii 63 after independence.
Yeah.
It's sad. It's very sad.
Hatufai kuwaita ma watchman.
You know this day
Yeah.
is being remembered why?
Yeah.
In 1886 workers in Canada and America wali protest kuhusu mambo ya working hours, 8 hours.
Yes.
Unasikia? Wakasema kwamba huwezi kufanya kazi more than 8 hours.
More than 8 hours.
After you have worked for 8 hours, the rest of hours ni overtime. How come from 1986 Kenya is party to the ILO? Mpaka saa hii bawabu hawana overtime. Wafanyikazi Kenya hawana overtime, and it's almost a century, 2 centuries years. That's sad.
So the government must walk the talk.
All right.
Government must protect the workers.
Okay.
Government must enforce that which benefits the worker and itself.
Okay.
Huwezi kuweka license wewe ni serikali na unapatia license mwizi anafanya biashara. It means when the government is a thief.
Yeah.
Yeah.
Hivi Alipi, Dr.
Halipi SHA, halipi nini, hafanyi.
Isaac, umesema kwamba kuna miradi ambayo serikali inafaa kuweka kuhakikisha kwamba pia wafanyikazi wamepata ajira badala ya kuexport nje.
Yes.
Kuna wafanyikazi ambao wanafanya katika hizi project za housing project hizi.
Yes.
Na wafanyikazi wengi.
Yes.
Je, kuna mipango maalum kuangalia ama inakuwa ni namna gani? Kuna vile wanaweza pia wakahusishwa katika mipango yote ya COTU? Maana ni wafanyikazi wengi ambao serikali imejaribu kuwatengenezea ajira.
Mimi nasema katika section 41, pengine hujasoma hapo Rio. Inasema any worker lazima kuwe respected. Whether ni mambo ya construction, whether ni mambo ya barabara, whether ni card is a worker.
Ndio.
They are the ones who drive the economy of the country. So we must look for the laws which under which those workers must be fairly treated.
Treated, yeah.
So kama kuna wale ambao wameandikwa mahali unasema they are supposed to have a voice. They are supposed, kuna what you call engineering union. Iko under COTU, a very strong union. They are supposed to join there so as to benefit from the unions, labor movement.
All right. Uh-huh.
But wewe ukipiga kelele ukiwa nje na umeambiwa kwamba section 41 imekupatia ruhusa ya kujoin, hata employer mwajiri amepatiwa ruhusa ya kuform their own association.
Ndio.
Whom do you blame? Alafu na Mungu anasema kwamba ati labor leaders Atwoli akiwa afanyi kazi na amefanya kazi yake. Wewe mwenyewe unataka kwenda kujoin union. How do you want me to come in? Utakuwa utabaki hapo kwa mercy of the government. Yes.
I think ni muhimu zaidi wakipata kuelewa haya mafunzo, wapate kujua ni wapi wanaweza kukimbilia.
Yeah,
Yeah.
na utatueleza how you join the union.
Yeah.
Ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Dr. Isaac GM Andabwa, Order of the Grand Warrior. Hii ulipewa na nani Order of the Grand Warrior?
Yeah.
And what did you do for you to become Order of the Grand Warrior?
Kwanza wacha hiyo ni swali mzuri sana.
Okay.
Mimi nilikuwa askari, nilikuwa bawabu kwa American Embassy. Tangu nitoke shuleni kule Kakamega High School niliingia tu kwa bawabu because hii kazi ya bawabu tuliambia ni Waluhya. Sasa by me kuwa Mluhya hakuna pahali ningelienda, singeenda kwa ofisi ya mtu yote because what I knew kazi yetu Nairobi ni ya bawabu. So niliingia
Na ulikuwa na redio pia eh?
Radio Critical.
Ah, redio ile redio sio
Tunajua mpaka
Lazima usikize news sasa kukaa kwa geti nini masaa 12 yote utakuwa pale. So hata wewe utauawa hapo ukingoja.
Unasema hiyo ni starter, lazima uwe na redio yako.
Yes. Yeah. So wakati nilikuja na tulikuwa tumeambia hii kazi ni ya Waluhya, nikasema ya kwamba lazima nita sacrifice kufanya some reform.
Yeah.
Na nikachukuliwa wakati wa bomb blast, nikawa pale nikawa train na Waisraeli na nika qualify. Na nikapewa askari kwa American Embassy. Nikaanza movement. Mimi ndio niliform Kenya National Private Security Workers Union na wengine.
Yeah. Yeah.
Kutoka pale nikaenda ni career progression kwa American Embassy because American Embassy is well paid. There is a CBA there which I negotiated, the first one in the history of Africa.
Yes. Uh-huh.
Ilikuwa the best.
Okay.
Saa hizi wako na 55,000 askari kwa American Embassy.
Oh, all right.
You can see?
Uh-huh. And they're being paid good money.
Yes, 55,000 saa hii.
55,000.
For 2 years research, American Embassy. Yes. KK where we have a CBA, they are paying 36.
Ah, nice.
Yes, thousand.
Okay.
You know?
Yeah.
So ni makosa tu ya serikali kwa sababu serikali haijapatiana kwanza wafanyikazi wenyewe, alafu na employer ambao wako military na rigid. Hawataki uingie union kwa sababu wanajua kwamba nitawapata hapa na mambo ya minimum wage wale ambao wako comply. Kwa hivyo mimi nimegrow, sijafanya kazi nyingine.
Yeah.
Ni kazi ya carding nimefanya, nikakuja hivyo kufika pahali nikaambiwa kwamba lazima tukue na CBA na nikaangalia hatukuwa na union ya hii sector, na nikakama hapo na Kenya National Private Security Workers Union.
Yeah. Okay.
Na agenda yangu ya kwanza ilikuwa ni reform. Lazima mambo ya watchman nitoe, sababu ilikuwa inaniuma.
Tunafaa kuwaita nini saizi?
Under the Private Security Regulation Authority, which I campaigned for myself, yes, and that is why I was given OGW by His Excellency President Uhuru Kenyatta, my role, contribution to this sector, plus others.
Yes. Yeah. Ah, nice. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Hata wangenipatia hiyo OGW, wangenipatia MPS, niliona kama hii ni ya chini sana. How can I create the whole parastatal Pisra alafu nanipatia OGW?
You need to appreciate Dr. Andabwa bana.
Nafasi mzuri.
So that is number one.
Yes.
Do you see now I came up with a parastatal within the government. It is the office of president. Why?
Yeah.
Very sensitive. Because the roles of the private security, they complement national security agents. Si kazi rahisi.
Yeah.
They are supposed to be respected and properly paid.
Yeah. How do we call them? Kama si watchman, how do we call them?
Private security officers.
Private security officers.
Angalia regulation iko hapa.
Umesikia Rio?
Yes.
Yeah.
Ukitoka hapa nje leo unaita wale wa pale.
Nyinyi wa Afrika nyinyi mnajifanya wakoloni, mnaita sisi watchman.
Eh.
Na wazungu ndio walikuwa wanasema mambo ya watchman. Tena nyinyi mpaka saa hizi bado mnasema sisi ni watchman.
So inafaa kuwa ni private
Private security.
Nyinyi bure, nyinyi bure kabisa.
security officer.
Bure kabisa nyinyi. Sasa yes,
PSO, Private Security Officer.
Yeah.
tulianza mambo ya civilization kwenda mbele.
Yes.
Hakuna mtu anaitwa watchman.
Yes.
Hao ni watu ambao wako na radio call. Hao ni watu ambao wamesoma. We have graduated this industry. It's not for the fools.
Were you part of the people who proposed ya kwamba wapewe mabunduki? Hawa wenye wanalipwa shilingi, hawa wenye wanalipwa less than 9000, si watatupiga marisasi, Dr.
I am not
Andabwa?
let me tell you, that's another serious out of context perception.
Yes.
What determines arming any person is where he works.
Okay.
Yes.
Yes.
You cannot be cutting a bank billions na rungu ya mkoloni.
Na rungu.
You know? So what determines what you are a tool of trade, we call tool of trade, eh?
Ndio.
Not a gun, the way you are exploiting a gun.
Yeah. You see, that is what you said, Mr. Dr.
We are saying tools of, we are talking
Andabwa, that is what you said. Wanataka wapatiwe maguns.
Okay.
about tools of trade.
So tools of trade kama gani?
Kama gun, kama ngoja.
Lakini si gani iko moja hapo hapo bwana daktari.
You know, when I talk about tools of trade, I'm saying an assignment will determine the type of a tool of trade.
Ndio. The tool you carry.
Yeah, okay.
Hata ingine itaki gun, ni radio tu.
Ndio.
Ingine itataka hii gadget ya kucheki tu.
Yeah.
You know? So when I blow out of context because they were understanding mambo ya security. You don't talk about guns. You know? Kama tuseme commercial bank, we expect robbers, huh? We can have one person in civilian or two. Yes. But the traffic, where we have a human traffic like in Nakumatt, a supermarket, what do you expect as a terrorist? Utaenda hapo na rungu. Yes. So we need to seriously take the private security serious and do what we call, that's why I'm talking about coming together as stakeholders. Eh? We don't blow things out of context, but we be practical on the ground.
But you want them to be armed, eh?
Not everybody.
Okay.
I am saying depending on where you are cutting.
On the assignment.
So Dr. Isaac, criteria, yeah.
Because putting guns all over is also risk.
Ndio. Sasa criteria ya wale ambao watakuwa wako armed.
Lazima tukuwe na elite, properly trained.
So watakuwa ni tofauti na wale kawaida.
Yes.
Okay.
Na wakuwe specific assignment. Tuseme kama nimekuambia mfano kama bank. You don't go there with a rungu fine.
Yeah.
Kama supermarket where we have a human traffic, population ni kubwa.
Yeah.
What do you do there with the rungu?
Yeah.
So we know we are expert and we know which assignment requires a gun and which one requires just communication to talk, and we have that knowledge. So from there, I formed nini PSRA, now in the parastatal.
Yes.
That's achievement ya Kenya National.
Yeah.
Number two, we are now putting a sacco to empower because of the Mika pay.
Okay. Yeah.
So wakisipokwenda kwa sacco ili wapate loans, watablame mimi. Number three, tumeregister Walinzi Center of Excellence and Trauma, an institution.
Yes.
Arrival of a Kiganjo.
Mm-hmm.
Yes. We need to train.
Ah, nice.
Yes, we don't, somebody should not tell us to go to National Youth Service.
Yeah.
Private security will remain private security. It will not become a police.
Okay. Okay.
And we are not in the competition with the police. We complement police.
Whichever police officers your police officers are very corrupt, by the way, Dr.
Yes, watu wanasema
Isaac. Tukiwaona lazima we need to leave.
those are not mine. Those are ganjas.
Lazima to leave.
Hao ni wakanja. Hao si wangu.
Lazima tuache shilingi 50, lazima tuache shilingi 100.
Nasema sasa hiyo tafuta kanja kuja hapa. Hiyo sisi yangu mimi nasaidia sisi kwa bawabu hatu corrupt. Tunawacha na bibi ya wazungu kwa boma, wazungu anaenda misitu kwa tu pale. Tunakaa na dollars kwa nyumba kule Runda, Lavington, wazungu wameenda, sisi tunasema mzungu anakuja. Tunangoja hata kama ni 6 months.
Okay.
Sisi wezi.
Okay.
Lakini kama bawabu angekuwa wezi, mzungu akienda ungepata ame break into the house, ameenda na dollars. So guards are not thieves.
Okay.
Despite being frustrated, despite being underpaid, despite being exploited unfairly, you know?
When are you holding
Oh, holding
Nataka nikueleze.
elections in COTU? When are you holding elections in COTU?
Ngoja kwanza.
When are you holding elections, Dr. Andabwa, in COTU?
Na wewe inafanyika baada ya miaka mingapi?
Ngoja kwanza. Nimechaguliwa kwa global kwa sababu ya hiyo mambo ya my performance.
Amazing. Congratulations, congratulations.
So I'm sitting on Global Union kule Geneva on behalf of Africa.
Congratulations, Daktari. Yeah.
Yeah, nice.
Wewe pia unakaa Geneva kama you are
Unasikia? I'm not si kama Atwoli, si kama Atwoli. Hapana. Atwoli ni mkubwa kuliko mimi. Mimi ni steering committee tu peke yake kadogo tu ka kiti moto.
Yes.
Mimi si kama yeye, hata siwezi vaa kiti yake.
Okay.
So that's number one, number two achievement.
Yeah.
Yeah.
Lastly, we are also saying institution.
Yes.
Lazima bawabu wakuwe na institution ya kufanya nini? Ya kutrain, kudevelop ka career.
Okay. Yeah.
Akuwe major, akuwe corporal and the motivation.
Very true. Ah, very true. Yeah.
You know?
Yeah.
You just don't lump people there alafu unasema ya kwamba hawa ni watchman, alafu unawaacha hapo. So the government has a problem. The government must put the right people in the right places.
Very places.
Hapana watu wanachukua makoti wanaweka kwa viti, alafu wanaanza mambo ya tenda kwa ofisi at the expense of the work. Kwa mfano, Tulitoa mambo ya watchman through court order.
Yeah.
Ya kwamba court nini, mambo ya watchman ni demeaning and abusive
Yeah.
and disrespectful.
Yes.
10 years ago nilienda kotini mimi nikatoa mambo ya watchman, but I'm shocked. Ukiangalia general wages ya Ministry of Labor, CS amegazette at watchman, night watchman and day watchman. So is that CS normal?
Mwenye afuati sheria sio?
Haelewi, hata haelewi ya kwamba hakuna watchman, because if you don't know the person you are talking about, then that gazette notice is irrelevant.
Yeah. Yeah.
By the way, kuna baadhi ya private security officers ya kwamba wanasema ya kwamba it's about time, hata ile wakati wa recruitment ya jeshi, ya kwamba pia wao wapewe kipaumbele, maanake tayari wako na insight kidogo.
Yes. Unaona, wacha nikwambie, people don't understand.
Yeah.
Private security is more expensive than public security. Do you know that? Ni vile Africa kama Kenya hawaelewi. You can do without private security. But if you cannot afford a private security, so uende tu ukae na polisi wakungoje.
Yeah, very
So you go for private security with extra cost.
With that extra, yeah.
Yes.
It's very Yeah.
And it's all over in America, nimekuwa China, nimekuwa all over Africa, it is even South Africa.
Yeah.
Hata G4S hawa wenye wa Kenya hawalipwi kama hii ya Kenya, wanalipwa almost 10 times huko. Na wako na heshima kubwa.
Good money.
So hapa Kenya bado wana practice mambo ya colony na militants hapa.
Yeah.
That's why we are saying they should respect the constitution and respect the law governing the labor movement and then implement and enforce it.
Yeah.
Yes.
Doctor, yeah, na tulikuwa tunataka
Umeongea mambo ya election.
Elections ya COTU.
kujua Suzuli huwa zinafanyika baada ya miaka mingapi?
Mimi nauliza nyinyi, election, mwenye anatoa notice election ni CS wa labor.
Okay.
Yes, ni CS wa labor. Ametoa notice.
Bado.
Now why do you want me to talk about what is not there?
For the benefit.
Why do you want me to talk about that? And yet all unions including KNUT.
And who elected and who elected you?
Ngoja, ngoja. Kidogo tu, kidogo tu.
Dr. Andabwa.
Nisikie.
Yes.
Si all unions, hata KNUT, hata ile Panyako, Ministry of Labor ina regulate.
Yes. Yeah. Yeah.
Haijatoa notice. Why are you also concerned about it?
No, we're just asking, assuming that we don't know, assuming that we don't, no, assuming kwamba sisi hatuelewi kabisa.
What are you asking?
Maybe you can break it down for us.
Asema. Unataka aje?
Hii election ya COTU huwa inafanywa vipi?
Yes.
Protocol inakuanga vipi tu yani?
Nimesema si COTU.
Yeah.
COTU ni labor center.
Yes.
Ndio.
Atwoli union yake ni plantation. Unasikia?
Yes.
Mimi yangu ni security.
Ni security, yeah.
But sasa hivi karibuni tutapata notice kutoka kwa Ministry of Labor. Registrar of Trade Unions. Akisema ya kwamba kila union iende ifanye ile election.
Yeah.
Alafu tunamaliza na COTU. So kabla uende kuongea kwa mambo ya COTU, lazima kwanza mimi mahali niko nirudishe kwanza.
Yeah.
Because mimi sijui kama Yeah, so na saa hizi sioni kama kuna mtu anakuwa na interest ya kuchukua kiti ya Atwoli.
I hope you come back. I hope they elect you back. Yeah. Yeah.
Na mtu asifikirie kutoka NGO atakuja kwa COTU.
Yeah.
Ile NGO afanye election ya NGO.
Oh, okay.
Na sisi watu wa labor tutakuja pamoja baada ya notice ya election, tutakaa chini na tuseme ya kwamba mzee aendelee na because he's still performing. Yeah.
What do you envision, Daktari, of the private security officers?
Yeah. Yeah.
What is your vision?
Nimekueleza vizuri, my vision already nimeexecute.
Okay.
Nimesema kitu ya kwanza, nimewapatia voice.
Yes.
Kenya National is now a very vibrant union under COTU, which was not there.
Yeah. Yeah. Yeah.
Now they can say we have our own voice within the sector. Mimi pengine nitatoka. But now nimeongea barabara the voice yao.
Okay.
Very important number two.
Yeah.
Number two, tumesema lazima tukuwe na career progression.
Yeah. Okay.
Tukuwe na training academy yetu as a reference point ya mambo ya private security zote.
Yeah.
Tumeregister Walinzi Center of Excellence and Trauma Center hapa hapa Kenya.
Yeah.
We will launch.
Inaanza lini?
We will launch soon.
We launch soon. Okay.
Yesterday part 1.
Ukilaunch ukuja tuzungumze kuhusiana na hiyo.
Yes. Yes.
Yes.
We want to develop a career.
Yeah.
Because private security ni professional kama zingine tu. Huwezi kusema ya kwamba ati wewe vile wewe anasema ati waenda polisi. Hata waenda polisi ni polisi tu.
Yeah.
Yes.
Na hawa wafanye yako yao ya private security.
Na national na ya hao ni hao private security kazi tu.
Yes. Yeah.
So number last tume launch SACCO, si ni kweli? So tume launch SACCO
Yeah.
Ndio.
ya sector.
Yeah.
Tumekuwa na SACCO zingine zimekuwa za employers, sijui na nani wamekuwa kiiba pesa ya nani? Shares ya watu alafu inapotea.
Yeah.
Na unajua mambo ya crisis iko saizi kwa corporate movement. So we want us to come together and have a SACCO of the sector to empower the cadres. And lastly,
Yes. Yeah.
we must restore the dignity and the respect of every worker.
All right.
Even private security are also a worker.
Okay.
Yeah.
Hapo kwa private security officer dignity yao na leo hotuba ya rais, je, kuna mabadiliko yote ambayo yatafanyika baada ya hotuba leo?
Mimi hata sitaki kuongea kwa mambo ya rais. Mimi nasema kuna serikali iko na madeni kuanzia wakati ya bawabu. Mnanisikia vizuri? Kuna madeni ya 18% hawajapata.
Wakati wa Kibaki.
Yes.
Kuna deni ile ya Uhuru Kenyatta 10% hawajapata.
Ya 10%. Yes, Dr.
Kuna deni ya saizi ambayo
William Ruto 6%.
6%.
ya jana hii.
Yeah.
Dr. William hajatoka kwa ofisi na pia ndiye anakuja hapa Uhuru Park, nini Uhuru Gardens.
Yes.
6% haijaimplementiwa. Kuna hii ya Sifazula aliweka top up pande hii kwa Indiria 30,000 hakuna.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tusitarajie tu mengi yani.
So the issue is hata wasipotupatia minimum wage leo, waacha walete madeni, walipe madeni.
Ndio. Ndio. Walipe madeni.
Wa enforce the law.
Ndio.
Yes.
Hapana waongee story alafu ikuja kwa ground they don't implement. They don't enforce.
Isiwe ni ahadi tu. Ndio.
Isikuwa ni story. Hataki hiyo mambo ya story. Hata sisi pia tumechoka.
Nimechoka.
Na bawabu pia walichoka sana.
Yeah.
Yes.
I hope hamtaenda barabarani lakini.
Barabara ni option. Barabara ni option kwa sababu katika section 41 of the constitution strike is there, is captured.
Yes. All right.
So wasiposikiza sisi vizuri, we will mobilize and go to the street because hakuna njia nyingine, because unajua kuna watu wengine wako na kasumba wanapenda mambo ya strike. Ukiwaambia fanya hii kitu hasikii, ukienda kwa barabara ndio anakusikia haraka.
Yeah.
So if that is the direction, we are ready to go there.
Yes. Na hizi kampuni ambazo hazijakuwa license tukimalizia.
Kama serikali it license. Yes, because ni West iwache wale ambao wana support the same government by income.
Yes. Yeah.
Why are we licensing thieves?
Okay. Yes.
Yeah. That is not hiyo mambo ya license si Atwoli.
Very.
Mambo ya license ya Andabwa ni government.
Yeah. Yeah.
Why do they license security companies that don't play their rules?
They don't pay SHA, they don't pay pay as you earn.
Yes. Yes.
Those are thieves.
The rule of the game. Hata kama referee wewe umeshika mpira na you are not being penalized. Hiyo ni game ya football.
Hiyo ni wizi.
Dr. Isaac GM Andabwa, Order of the Grand Warrior.
Yes.
You deserve this.
Yeah. Hata si hiyo nimekuambia wangenipatia kubwa kuliko hiyo because tukileta parastatal full kwa government, nani mwingine amefanya hiyo?
Yeah. Hakuna.
Private Security Regulation Authority nani ameleta? Si mimi?
Wangekupatia gani?
Eh? Hiyo order.
Wangekupatia
Wangenipatia ile Morano Panics pia. Hapana hii lakini nilikubali.
Order of the Burning Spear. Ah, the vocal Dr. Isaac GM Andabwa, Order of the Grand Warrior, and of course board member wa COTU na National General Secretary wa Kenya Private Security Workers Union, and of course the Uni Global Steering Committee.
Yeah. Yes.
Amesema story ya Watchman no more. Kibon, usiite watu wa Watchman, they are Kenya Private Security Officers.
Kuna kuita watu watchman. Private security officers.
Akijaribu tamfungulia criminal case.